Mpenzi wake, lakini juzi kati akamfumania. Je, inatokana na nini mpaka wanawake hawaridhiki wakaamua kuanzisha mahusiano mengine?
Kama nilivyosema, hili swali litafanana na mara ya kwanza. Kiukweli mimi sitaki kuamini kwamba hakuna wanawake ambao wanatosheka. Wapo wanawake ambao wanatosheka kabisa kabisa na wanaume zao, lakini naweza kusema ile bidii kwa mwanaume kuhakikisha kwamba pengine hata kama sio kwa kiwango kikubwa hicho, kwa namna fulani kuhakikisha kwamba mpenzi wake anafikia level fulani ya kushiba kimahaba ama kimahusiano, inakuwa ni ndogo, hairidhishi. Kwa hiyo kunakuwa na utapiamlo fulani hivi ambao unapelekea hali kama hiyo, labda pengine watu kufikiria kuanzisha mahusiano mengine. Hii inaweza kawa pengine labda pengine kwenye engo ya chumbani, labda pengine jamaa hayuko vizuri, na kumekuwa hakuna jitihada zozote zile ambazo zinafanyika kuhakikisha kwamba labda pengine hiyo situation inakaa sawa. Siku zizidi kwenda, mtu anaona kwa nini bwana, kwa anapoteza tu muda hapa, anaenda nje. Kwa hiyo kutokuwepo ama kukosekana kwa bidii naweza kusema inaweza kupelekea, inaweza kuwa sababu pia ambayo inapelekea pengine wanawake wasionekane watu ambao wanaridhika ama pengine watu kusaliti.
Asante sana, naona mjibu swali zuri sana. Naona hapa Joyce Boke auliza swali jingine pia, anasema hivi, afanye nini hajue mtu wake anampenda?
Swali limeulizwa na Joyce, swali zuri sana. Afanye nini ili aweze kutambua kwamba mpenzi wake anampenda? Yaani nini cha kuweza kufanya ili kuweza kujua? Imeandikwa katika Petro wa kwanza nafikiri, kama sikosei, kwenye Biblia, na napenda zaidi kutoa mifano hai kabisa kutoka katika kitabu kitakatifu, kwa sababu ni mifano ambayo iko hai kabisa. Hakuna upendo wa kweli kama ule mtu kutoa uhai wake kwa sababu ya rafiki zake. Kwa hiyo ni moja kati ya kigezo cha kuweza kutambua mpenzi wako anakupenda ama hakupendi ni kujitoa. Sababu ziko nyingi, vigezo viko vingi, lakini ya msingi kabisa ni sacrifice, kujitoa kwa ajili yako, si tu uhai kama ilivyoelezwa nilivyosema hapa, maandiko yanavyoeleza, lakini kujitoa kwa namna gani, kujitoa kwa lipi, kujitoa kwenye engo ipi katika mahusiano yako au juu yako. Hiyo unaweza kutambua kwamba huyu mtu ananipenda au vipi. Lakini pia kuna yale matawi madogo madogo kama kusikilizwa, kuheshimiwa, kujali, lakini pia kuheshimiana, vitu kama hivyo, na matawi mengine madogo madogo. Lakini anaweza akapima kiwango cha upendo wa mpenzi wake katika bad situation, hali mbaya. Pengine sasa hivi, pengine nichukulie mfano katika hali ya kibaiolojia, mwanamke unaweza kukuta sasa ameshazaa, mwanzo titi lilikuwa limesimama vizuri, wanasema saa 6. Sasa hivi ananyonyesha na watoto wawili watatu, maziwa yameshuka kidogo, shape kidogo imepungua na nini, na mtu naye amekata moto. Kwa hiyo katika situation kama hizo